Almautu babun wa kullu nasun dakhilun. Alhadith kafa bilmauti wa'idha. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha baina ya mimi na wewe tukaidiriki salatul Jumaa, tukasikiliza hutuba mbili za Ijumaa na tukaswali nyuma ya imamu na tukaidiriki tena salatul asri nyuma ya takbira ya imamu mpaka wakati huu, tusemeni alhamdulillah. Kuna wengine tumediriki nao salatul Jumaa lakini washatangulia mbele ya haki. Kuna wengine tumediriki nao mwanzo mwisho wa Ramadhani lakini washatembea mbele ya haki. Hatujui mimi na wewe kama magharibi tutafika. Mheshimiwa Imamu Mkuu wa Masjidi Ali Hassan Mwinyi, tushazoea kuita hivyo, Sheikh Muhammad bin Muhammad, Sheikh Muhammad Musa, Mheshimiwa Naibu Imamu wa Masjidi Ali Hassan Mwinyi, Sheikh Muhammad bin Bakari, Alkamalu lillah. Waheshimiwa viongozi wa kidini kwa ujumla, waheshimiwa viongozi wengine wa kiserikali, kwanza natambua itifaki yenu leo. Na nitanukuu tena maneno ya Bwana Mtume, maneno matatu anasema. Kwanza nizitangulize hizi aya nilizozitanguliza, alafu baada ya hapo Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume mwishoni atatuambia nini. Mwenyezi Mungu anatuambia kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Nakumbuka Shaabani ya mwanzoni mwanzoni tulimzika mama yetu. Leo ni 40 yake. Wale waliomsindikiza mama yetu kwenda kuzika kule Tanga, wengine walikuwepo na wengine washatangulia mbele ya haki. Sisi tuliokuwepo tusemeni alhamdulillah. Kila nafsi itafanyeje? Itaonja umauti. Je, mimi na wewe tunajiandaaje na umauti ule? Aliyakuwa swala tano hatuzidiriki kwa ufasaha. Aliyakuwa swala tumefaradhishwa, lakini tunaswali swala kwa guarantee. Kuna baadhi ya watu wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, watu wanaswali Eid mpaka Eid, watu wanaswali msiba mpaka msiba. Kwani Mungu alisema hivyo, wa aqimi swala fi Ramadhan, au alisema wa aqimi swala fi Ijumaa, au alisema wa aqimi swala fi Eid? Watu waliojazana siku ya Ijumaa si wanatoka mitaani mwetu humu eh? Tukiangalia mkoa wa Dar es Salaam misikiti mingapi ya Ijumaa, lakini watu wanaminyana kukimbilia swalatu Ijumaa. Kweli si kweli? Watu ni wale wale. Ndugu yangu unaoswali Ijumaa mpaka Ijumaa, kama unanisikia kwenye kipaza sauti, umauti haukukuti siku ya Ijumaa. Umauti utakukuta swala siku muda wowote na saa yoyote. Allah Allah, tushikamane na swala tano, tushikamane na swala tano, na mali tutakazozipata twende tukatoe misikitini. Ndo pale Bwana Mtume anatuambia inqata amaluhu min thalatha au ilmu yuntafau bi au waladin saliha yad'u la au sadaqatun jariya. Elimu yenye manufaa. Sheikh Muhammad bin Bakari hapa kasomeshwa na bwana mkubwa, naye bwana mkubwa jina lake hilo hilo Sheikh Muhammad Suleiman Mbwana. Asingepita kwa Sheikh Muhammad Suleiman Mbwana, asingekaa kibla kutuswalisha. Kweli si kweli? Asingepita kwa mabwana wakubwa, angepita mihrabu kutuswalisha. Ndo faida ya kusoma Qur'ani. Pale Mungu anatuambia katika Qur'ani tukufu, anatupa amri kama alivyotupa amri ya swala, amri ya Ramadhani, amri ya zaka, amri ya hija.
Amri ya nguzo tano zile za Kiislamu. Lakini pale kuna amri tumepewa. Amri hiyo alipewa Bwana Mtume Muhammad. Mtume Muhammad aliambiwaje? Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa ajili ya Mola wako. Kweli si kweli? Maneno yale aliambiwa mara ngapi? Mara tatu. Mara ya kwanza akasema sijui kusoma, mara ya pili akaambiwa sijui kusoma, mara ya tatu Bwana Mtume alisoma kusoma kasoma. Kuna baadhi ya wazazi wanawakataza watoto zao kuwapeleka madarisi, alafu baada ya hapo unasema mwanangu kawa muuni. Uuni umemsababisha wewe kwa sababu hujampeleka katika misingi ya dini ya Kiislamu. Laiti ungempeleka katika misingi ya kidini ya Kiislamu, basi angekuwa mtoto mwenye adabu zake, mtoto mwenye heshima zake. Kwa hiyo kubwa, tumche sana Mwenyezi Mungu, na ile alilofanya shekhe wetu Dr. Captain Sheikh Musa Bandi,
Captain Musa Mandia. Captain Musa Mandia.
Captain Musa Mandia, ile amelifanya kutokana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad pale, waladin saliha yad'ula, mtoto mwema atakayemwombea dua mzazi wake.
Mandia.
Je, mimi na wewe tulikaa chini kuwaombea dua wazazi wetu? Tulifanya hivyo? Tujiulize katika nafsi yetu, tulifanya hivyo? Kwa hiyo kubwa, tumche Mwenyezi Mungu, tuwakumbuke wazee wetu inshallah. Tusemeni inshallah, tuwe miongoni mwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tupate baraka za Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atupe mahaba na kuyasikiliza maneno haya na kuyafanyia kazi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir laha warhamha wa astaghna fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha wa astaghna fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha wa astaghna fil janna. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha waghfir lana wa laha wal muslimin. Allahumma ij'al qabraha rawda min riyadil janna. Allahumma ij'al qabraha rawda min riyadil janna. Allahumma ij'al qabraha rawda min riyadil janna. Wa la taj'al qabraha hufratan min hufrati wan nirani. Wa la taj'al qabraha hufratan min hufrati wan nirani. Ewe Mwenyezi Mungu, tuliokaa hapa, Mwenyezi Mungu, ndugu zetu wote waliotembea mbele ya haki, Mungu wasamehe makosa yao. Na sisi Mungu tusamehe madhambi yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Na mama yetu tuliyomkusadia, Mwenyezi Mungu mjalie kaburi lake liwe viwanja katika viwanja vya peponi, na wala usijalie kaburi lake likawa katika mashimo katika mashimo ya motoni. Na ujalie apokee kitabu chake kwa mkono wa kulia, wala asipokee kwa mkono wa kushoto. Mwenyezi Mungu, na sisi tukiondoka katika ulimwengu huu wa duniani, Mwenyezi Mungu tujalie twende tukakae na Bwana Mtume Muhammad. Twende tukakae na Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu utupe bihusnil khatima. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatima. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatima. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatima. Mwenyezi Mungu utupe mwisho mwema mwenye manufaa na siye ya Rabbil Alamin. Ya awwalal awwalin wa ya akhiril akhirin idha quwwatil matin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.